Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki. Hana sifa ya uzazi, hakuzaa wala hakuzaliwa, na wala yeye ala jala jalal hana anayefanana naye hata mmoja. Heshima, uweza una yeye Mola hata milele na milele. Imepita muda mrefu sana tangu pengine sisi tuwe na mkutano kama huu katika mji huu wa Nanyuki, na sio kwa kudra zetu, bali ni kwa kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukajaliwa tukawa na mkutano kama huu hapa. Pili ni baada ya kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma kwanza bilhuda, kwa uongofu, pili wa dinul haq, na kwa dini ya haki, alafu mwisho ameitaja na akaiazimia kwamba liudhihilahu ala dini kulihi, itaweza kushinda dini zote zilizomo duniani, japokuwa wenye kuchukia watachukia. Vile vile naombea rehema na amani ziwashukie manabii wote wa Mwenyezi Mungu, kwani Uislamu haujajengeka katika msingi wa kuamini nabii mmoja. Msingi wa Kiislamu ama katika nguzo za imani za Kiislamu ambazo ni sita, mojawapo wa hizi nguzo kuna nguzo ya kuamini manabii wa Mwenyezi Mungu. Na ukisikia manabii wa Mwenyezi Mungu sio mmoja, bali manabii walikuwa zaidi ya 124,000, kwa sababu kuna wengine wametajwa, kuna wengine hatuna habari nao, kumaanisha manabii walikuwa ni wengi sana. Katika hao manabii wakawa wamechaguliwa manabii watano wakubwa, manabii 25 wakubwa. Ndani ya hao manabii ako Musa, ako Daudi, Ibrahimu, Yesu, Muhammad, rehema na amani ziwe juu ya hao manabii wote. Walikuwa 25, kina Yusuf wamejaa. Allah anasema nini kuhusiana na hao manabii? 37 aya 181 Qur'ani.
Qur'ani 37
181
aya yake ya 181 inasema, mwalimu wangu.
Naam.
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
safi, Ndiyo.
Na amani juu ya mitume wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu anasema wasalamun alal mursalin, na amani juu ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukisikia mtu ni Muislamu, usiingie kwa akili yako ikakupeleka kwa Muhammad peke yake, kwa sababu wengine akijua mtu ni Muislamu anasema ule ni ale mafuataga Muhammad na nitwe Muhammad arumirwo nĩ ngũrwe, kulingana na ũrĩa makiugaga. Muislamu hawi Muislamu pasipo kuamini manabii wa Mwenyezi Mungu. Katika nguzo za imani ni kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu, manabii wote wa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura ya pili aya 132.
Qur'ani 2
132.
132.
Ndio.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasema nini? Safi.
Na Ibrahim akawahusia haya wanawe.
136.
136.
Ndio.
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara.
Aha. Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu, tuambie Wayahudi na Wakristo pia kama wapo, tuwaambie nini?
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kwanza wajue na wafahamu ya kwamba sisi Waislamu tunaamini Mungu. Waislamu hawaabudu shetani kama wengine wanavyosema. Najua kuna watu wamezoea mapropaganda tu nyingi, maana Waislamu hawajui Mungu, Waislamu wanaabudu mashetani. Sio kweli. Waislamu wanamuamini Mwenyezi Mungu yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, Ngai mũũmbi, sio Mungu mzazi. Ngai ũrĩa ũhoyagwo nĩ Aithĩramu ti Ngai mũciari, ndarĩ ciana, ndaciara na ndaciarwo, hana watoto Mungu. Ukimsingizia Mungu kwamba ana mtoto, basi utakuwa umemshirikisha. Hizi sio sifa za Mwenyezi Mungu.
Mzee, ongea na mwenyekiti hapa kama uko na jambo.
Teremka chini.
Inazidi kusema na yale tuliyoteremshiwa, na yale tuliyoteremshiwa kwa Ibrahimu, Ismaeli,
Ndio. Ndio. Aha. Tunaamini hii Qur'ani ambayo imeletewa Muhammad, na tunaamini yaliyoteremshiwa Ibrahimu na yaliyoteremshiwa Ishmaeli.
Isaka,
Tunaamini pia Isaka, Yakubu
Yakubu na kizazi chake Yakubu.
na kizazi cha Nabii Yakubu. Yani tunaamini wana wa Israeli, yani tunaamini kizazi cha wana wa Israeli. Teremka chini.
Inazidi kusema na waliopewa Musa
Ndio. Na waliopewa Musa, tunaamini Musa pamoja na Taurati. Kwa hivyo Uislamu sio kwamba Uislamu unapiga vitabu vingine ama Uislamu ni kuamini Muhammad tu. Waislamu wanaamini Musa pamoja na Taurati. Teremka chini.
na Isa
Na tunaamini Isa. Isa si mwingine ila ni Bwana Yesu, ambaye wengine wanamuita Jesus Christ. Majina hayo ni majina yaliyotengenezwa na kupambwa na kuwekwa katika Biblia. Alijulikana kama Isa ama Esau kwa mujibu wa tafsiri ya Biblia ya Kigiriki. Teremka chini.
na pia yale waliopewa manabii wengine
Tunamwamini Yesu pamoja na Injili na tunaamini yale yaliyopewa manabii wengine
kutoka kwa Mola wao,
kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ehe.
hatofautishi baina yote katika hao
Hatuna tofauti baina ya manabii, yaani hatutofautishi baina yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu.
wote tunawaamini,
Ndio. Manabii wote wa Mungu tunawaamini.
na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na sisi tumenyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Uislamu haujajengeka kwa kuamini Muhammad peke yake. Uislamu umejengeka kwa kuamini manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Na ukisikia mtu akisema anaamini nabii huyu na haamini nabii huyu mwingine, basi ujue huyo ni mtu wa motoni. Qur'ani sura ni ya nini? 445.
Sawa, tutaongea baadaye baba.
445.
445.
Safi.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasema nini? Ndio.
Bila 445.
Aha.
Inasema bila shaka wanafiki watakuwa katika tabaka ya chini kabisa katika moto.
Aha. Ndio. Aha. Samahani, sawa. Lakini kunao, Mwenyezi Mungu anasema kuna watu wanataka kutenga 150.
150.
Ehe.
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake
Ehe. Mwenyezi Mungu anasema kuna watu wanamkanusha, yani wanampiga Mwenyezi Mungu na mitume wake.
na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake
Ehe. Ehe. Na wanataka kutega baina ya Mwenyezi Mungu na mitume wake.
na kusema wengine tunawaamini
Ndio. Wanasema hawa mitume wengine tunawaamini
na wengine tunawakataa,
na hawa mitume wengine tunawakataa.
na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya, si ya Kiislamu hasa wala ya kikafiri.
Ehe. Ndio. Wala sawa sawa. Ehe.
Hao ndio makafiri kweli kweli.
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema watu ambao yani wanasema wanaamini mitume hawa, hawaamini mitume hawa wengine, hawa wamesha kufuru. Kwa sababu lazima uamini mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Na Uislamu umejengeka Katika kuamini manabii wote wa Mwenyezi Mungu, kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu first, mwanzo kabisa, kabla ya kitu kingine. Nguzo ya kwanza ya imani ni kuamini Mwenyezi Mungu, na pia ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu pia. Yaani hii nguzo imeingia mara mbili, imeingia kwa imani na kwa Uislamu, kwa sababu Uislamu umejengeka katika nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yaani kuamini kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake.
Rasulullah.
Kwa hivyo nguzo ya kwanza ya Uislamu ni kuamini Mungu mmoja, Mungu ambaye sifa zake ni hizi. Msomaji, 112 andiko ya kwanza mpaka 4.
Mwalimu, Suratul Ikhlas.
Ndiyo Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu ndiyo huyu. Unajua wengine husema oh, hawa Waislamu uabudu Muhammad. Aya mahoyaga Muhammad. Nikio uiguaga makigweta Muhammad Muhammad kuria muthigiti-inĩ. Sio kweli. Waislamu hawaabudu Muhammad na wala Muhammad hana nafasi ya kuabudiwa katika Uislamu. Yeye ni mtume wa Mungu. Waislamu hatuabudu mitume. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Sema
Sema uambie hawa ambao wanafikiria kwamba wewe Muhammad ni Mungu, hebu waambie hivi,
yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
yeye Mwenyezi Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu, Mwenyezi Mungu ambaye ni Mwenyezi Mungu wa kweli, kul huwa Allahu ahad, uwa umere wenega umwe tu, yeye ni Mungu mmoja tu, Nyasaye achiel kende. Wakale wanasema Jehova aho agenge gitio, yaani Mungu ni Mungu mmoja peke yake, hana mshirika. Hii ndiyo tauhidi ya kweli. Mungu hashirikishwi. Ukimshirikisha basi ujue hakuna lingine isipokuwa kupata adhabu yake siku ya mwisho. Sasa hivi mwanadamu uko na free will. Ukitaka kwenda kuabudu shetani hauulizwi na mtu. Ukitaka kwenda kwa Uislamu, ukitaka kwenda kwa Ukristo, ukitaka kuwa baniani ukaabudu ng'ombe, hakuna mtu anakuuliza, kwa sababu already Allah amekupatia kitu kinaitwa free will. Hiyo ndio nasema inna hadainahu sabila ima shakira wa ima ghafula. Ametubainishia njia zote, hii ni ya heri, hii ni ya shari. Wewe utachagua ile utaenda. Hapa katika dini hakunaga jambo la kulazimishana. Dini ni chaguo la mtu mwenyewe binafsi. Hata mama yako wala baba yako hafaliwi kukuchagulia utaabudu nani na utaabudia wapi. Upande wa ibada hapo inatakana ukuwe free kabisa, wewe iwe chaguo lako kabisa, ili utakapoenda motoni usiseme ya laitani, usiseme hali ungelijua ama heri ungelijua. Hapa ni unajua, alafu wewe mwenyewe unatafuta njia iliyo sababa. Teremka chini.
Mwenyezi Mungu tu
Na huyu Mwenyezi Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu, Mwenyezi Mungu tu
ndiye anayestahili kukusudiwa
ndiye anayestahiki kukusudiwa
na viumbe vyake vyote
na viumbe vyake vyote.
kwa kumwabudu,
Kama ni ibada ni ya Mungu peke yake.
kumuomba
Kuomba ni Mwenyezi Mungu peke yake na kutegemewa ni Mungu, sio unaenda kwa waganga.
na kumtegemea.
Ukiwa na shida unatafuta mganga kutoka Zanzibari, mganga kutoka Ukambani, mganga sijui kutoka wapi, sijui anatibu kesi kisilani. Hao hawana lolote, hao ni watu wa motoni, ni washirikina. Hakuna mtu anatibu kesi, wanatibu na umaskini, na wenyewe ndio maskini wakubwa. Hakuna maskini wakazidi waganga, wao wanakuwa ni maskini kuliko hata yule ambaye anaenda kutafuta ushauri kwao. Kwa hivyo wakuabudiwa peke yake ni Mwenyezi Mungu. Usikimbilie waganga, hawana lolote. Wachawi hawana lolote, Hawana chochote wale. Ukienda kwa mganga already wewe ni mshirikina, ni kama unaabudu binadamu. Teremka chini.
Hakuzaa
Yeye Mwenyezi Mungu hana sifa ya uzazi.
wala hakuzaliwa.
Ngai ndarĩ athiĩ maternity. Mungu Ngai nĩ Ngai mũmbi, Mungu muumbaji, hakuzaa wala hakuzaliwa. Gũtirĩ hingo ũgakora Ngai aciarĩte, ndaciarire kana ndaciarirwo. Hiyo kumaanisha kwamba Mungu hana watoto. Sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, ametuumba, sio kwamba katuzaa.
Mungu hana sifa ya uzazi, na ndio na Mungu hafanani na kiumbe chochote. Ndio kitabu cha Warumi inasema nini? Warumi 1:20-21.
Warumi 1 21 inasema hivi.
Ehe, ndio. Safi, Ndio.
Warumi, kitabu cha Warumi,
Warumi 1:21.
Warumi 1:21.
Safi,
Nafika tu sahi mwalimu. Warumi 1 21.
ndio. Aha. Naam,
Inasema dogo tu mwalimu, nifungue.
ndio. Na hii shida yote ambayo tunapata katika dunia yote, mataabu, bei ya bidhaa kuwa juu, maisha kuwa juu, yote ni kwa sababu tumemwacha Mungu wa kweli. Madhambi yamekithiri katika ulimwengu. Leo kama ni zinaa inaadvertisiwa hadharani katika matelevisheni zetu, unasikia twende tukafanye usherati. Sasa ndio nini hiyo? Wimbo huo unawekwa katika runinga zetu, twende tukafanye usherati. Haya, sio hiyo, inasema twende tulewe pombe. Utakunywa gin ama whisky? Gin. Ati gin ndio inaweza. Sasa mna expect unga itoke 200. Ikiwa madhambi tumefanya hadharani mpaka tunaya advertise. Bangi mnataka kufanya halali, lakini hawajakoya wenyu. Yeye ni mihadarati, inakuwa sasa sio kitu, sio jambo la ajabu. Unatarajia bei ya bidhaa irudi chini, unatarajia viongozi wazuri, mtapata balaa kubwa kama hatutarudi kwa Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mungu wa kweli. Hatuna usalama katika hii dunia na kesho ahera. Ni furaha tukilewa na marafiki. Sasa hiyo already pombe imekuwa halali kabisa. Leo utakuta hata mtoto anasema ni furaha wakilewa na marafiki, hata hajui kulewa ni nini. Maana sasa ashasoma katika runinga, ishaadvertisiwa kabisa, ishaonekana ni pombe imekuwa hata ni bora kuliko soda. Soda yenyewe haiadvertisiwi kama vile pombe inaadvertisiwa. Utakuta mtoto sasa hata hataki soda, anataka gym. Anasikia gym ndio inaweza. Ulisikia Lama? Anasema gym ndio inaweza.
Anataka gym ndio inaweza.
Hii hatari sana. Teremka chini.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtumikia kama ndiye Mungu.
Wanadamu walipomjua Mungu hawakumtumikia kama ndiye Mungu.
Wala kumshukuru,
Wala wanadamu hawakumshukuru Mungu, ndio
bali walipotea katika uzushi wao,
bali wanadamu walipotea katika uzushi wao,
na mioyo yao yenye ujinga
na mioyo ya wanadamu yenye ujinga ikatiwa giza.
ikatiwa giza, Wakijinena kwa watu wenye hekima,
Wanadamu walijinena kuwa ni watu wenye hekima,
walipumbazika,
kumbe ndio walikuja wakawa wajinga. Saa hii watu wanasema wameendelea, civilization, sijui nini, demokrasia, kumbe ndio wanakuwa wajinga na wapumbavu kabisa wanadamu. Teremka chini.
Wakaubadili utukufu wa Mungu.
Ndio hiyo democracy, unasikia my dress my choice. Mwanamke anatembea mapaja yote iko nje, kwa sababu that is democracy. Waliona wameendelea, na kumbe ni upumbavu, anaonesha uchi wake wote nje.
Ati ni haki za mwanamke,
Haki za mwanamke hatari.
washindwe na walegee.
Teremka chini, wakilegea itakuwa hatari. Teremka chini.
Inazidi kusema, Inazidi kusema, wakaubadili utukufu wa Mungu,
Ndio. Ndio. Wanadamu wakabadili utukufu wa Mungu ambaye Mungu si mharibifu.
asiye na uharibifu,
Mungu hana uharibifu, sisi wanadamu ndio waharibifu. Ndio hata Mungu aliposema mimi nitaumba na kuleta viumbe wapya katika dunia, malaika walimuuliza Mwenyezi Mungu, je, wewe utaumba na kuleta watu ambao watafanya fisadi na kumwaga damu katika ardhi?
Inazidi kusema
Ndio. Hii ukiangalia damu wanadamu wanamwaga ovyo ovyo.
Mauaji yamekithiri, kiama kinakaribia. Kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kiama kitakapokaribia vifo vya ghafla vitakuwa vingi na wanadamu watauana wenyewe kwa wenyewe. Kila ukikaa unasikia huyu ameuliwa, yule ameua huyu. Jana tumesikia jamaa amechija bibi yake, amemchijachija kichwa kule Ukambani, alafu yeye mwenyewe akajitupa ndani ya nyumba akawacha moto akajiua. Hizi ni ishara za kiama na zinaashiria pia madhambi yamekithiri katika hii dunia. Leo kuua sio kitu. Mara unasikia oh, afisa sijui ABC amekamatwa, ameenda ameuliwa, ameokotwa Loitoktok. Unasikia sijui wapi, sijui nani ameuliwa. Haya yote ni dalili ya kuonesha kwamba kiama kiko karibu, na ili tuepuke haya lazima turudi kwa Mungu wa kweli. Wanadamu tumeacha Mungu. Ndio muimbaji akaiba akasema, mahangaiko na mahangaiko, mahangaiko ya kila siku yamemfanya mwanadamu kumsahau Mungu wake. Ndio hivyo, leo mtu ako tayari auwe, aibe, achinje kwa sababu ya hii dunia, mahangaiko ya dunia, ambayo dunia ni maisha ya mpito tu. Leo unaua mwenzako, umalizi miaka 2 ushakufa, ama umalizi siku kadhaa ushakufa. Juzi tulikuwa Nairobi, kuna ndugu yetu, rafiki yetu walivamiwa na waizi huko Wakola Githurai 45, wakadugadugwa visu, mmoja akakufa on the spot ambaye hakuwa Muislamu. Huyu mnaye Muislamu akalazwa Kenyatta, tulikuwa tunamtoa juzi Kenyatta. Walioua wale wale walioua, waliovamia, haikumaliza wiki moja DCI wakawatafuta, wakapigwa risasi wakafa. Sasa kuna faida gani? Unaua na wewe hawezi kudumu, utauliwa tu. Hiyo ni haki ya Mwenyezi Mungu, ashasema. Ukifanya fisadi na wewe mwenyewe usubiri kufanyiwa hiyo fisadi. Mauga wa wathi ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ. Hawakukaa, waliua jamaa tunawajua kabisa, yani aliuliwa jamaa tunamjua kabisa, na mmoja ni ndugu yetu alikalazwa hospitalini, haikumaliza wiki, nao hao mkono wa serikali unasikia hadi mrefu, nao wakapigwa risasi wote vile walivyokuwa, walikuwa wameanza kuua watu. Kwa hivyo wewe ukiua mtu usiojione jasiri, na wewe jua kwamba hauwezi kukaa hii dunia, usifanye fisadi, hata na wewe utaenda anytime. Maisha ya dunia ni maisha ya muda mfupi sana. Hii dunia tumeletwa hapa liabudun, tuweze kumwabudu Mungu, sio tufanye fisadi. Tumeletwa katika hii dunia tuabudu Mungu, lakini matatizo hata Mungu wengine hatujui. Na mtu anakumbuka kuna Mungu siku kama hii ya Jumapili, na wengine tuseme siku ya Ijumaa ndio unakuta mtu anakumbuka haya, na leo ni Ijumaa, nafaa kwenda msikiti. Kutoka Jumatatu mpaka Alhamisi hajaenda msikiti, siku ya Ijumaa ndio anakimbia msikitini. Hatari hiyo, hiyo ni ishara mbaya. Unasikia hata Muislamu kama wewe sio Muislamu kamili jikoni. Hakuna ati kwa sababu wewe ni Muislamu hatutapata uzima wa milele. Lazima ule Uislamu wako uambatane na matendo mema, uambatane na amri na sheria za Mwenyezi Mungu. Sio ati wewe ni Muislamu kwa sababu unaitwa Muhammad unasema mimi nitaenda peponi kwa kuitwa Muhammad tu. Haitoshi. Jina la peke yake halitoshi mtu kuingia peponi. Paradiso inaingiwa kwa matendo mema. Lazima uambatanishe na vitendo vizuri ndio upate uzima wa milele. Hiyo ni haki ambayo iliyotoka kwa Mungu. Teremka chini.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao.
ndio Kwa ajili ya watu kumwacha Mungu, Mungu aliacha wanadamu katika tamaa za mioyo yao, wakafuata uchafu.
wafuate uchafu,
Leo unakuta mwanaume na mwanaume wanaoana. Hiyo ni nini? Si ni uchafu? Wamejaa mpaka harusi zimefungwa nyingi sana, tunaona siku hizi katika mitandao. Harusi ya Kamau na Joseph. Imagine mũndũ ũrĩ na nderu ta ũrĩa ũngĩ makĩhikania.
Kubwa, na hata hawaoni shida. Kuna demokrasi, mwanaume anaweza oa mwanaume mwenzake. Subhanallah, hatari. Mwanamke anaoa mwanamke mwenzake. Hii aya ni kuonesha dunia inaisha. Tena imefikia mahala mpaka wanafunganishwa ndani ya manyumba za ibada. Tumeona katika mitandao. Mwenyezi Mungu ameacha watu wakafuata uchafu mpaka wakavunjia na heshima miili yao. Teremka chini.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
ndio kwa sababu wanadamu walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Wakakisujudia, kiumbe na kukiabudu,
wakakisujudia wakasujudia kiumbe na kukiabudu
badala ya muumba anayehimidiwa milele Amina.
na milele. Leo wanadamu wanaabudu viumbe. Nasikia mtu anaabudu Yesu, Yesu alikuwa ni nabii wa Mungu. Unasikia mtu anaabudu ng'ombe, ng'ombe inatupatiaga maziwa. Unasikia mtu anaabudu au wengine wanaabudu mpaka nugu ile inaitwa Hanuman, hawa ni baniani. Mtu naabudu nugu, nugu. Tena wanasema inapatikana mmoja kila baada ya miaka 100, nugu moja ya kuabudiwa. Every after 100 years lazima atokee nugu kwa jina la Hanuman. Mtu akawa ya Nuhu. Wanadamu wamemwacha Mungu wa kweli, wakasujudia viumbe badala ya muumba anayehimidiwa na milele na milele. Amin. Na nikasema wengine wakawa wanasingizia Waislamu, wanasema oh, Waislamu wanaabudu Muhammadi. Kwanza Qur'ani inasema nini kuhusiana na hilo? 41:6 Qur'ani
41:6 Qur'ani inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Al-Karim. ndio safi, Naam.
Inasema 41:6, sema bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi.
ndio ndio, Muhammad anaambiwa sema uambie hao watu, bila shaka mimi Muhammad ni mtu kama nyinyi. Waislamu hawajawahi kumwabudu Muhammad wala kusema Muhammad ni Mungu sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ni binadamu kama sisi. Wengine wakisikia hivyo wanasema zinasikia Muhammad wao ni mtu, sio kama Yesu wetu. Yesu ni Mungu, hata Yesu ni mtu kama Muhammad. Muhammad ni mtu, Yesu ni mtu. Teremka chini.
Ninaletea wahi, inafunuliwa kwangu ya kwamba
ninaletea wahi nikuguũrĩrio ndĩraguũrĩrio na ndĩraguũrĩrio atĩrĩrĩ, Ngai wanyu
Mungu wenu ni Mungu mmoja tu,
ni Ngai ũmwe tu. Ninaletea ufunuo mimi Muhammadi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu peke yake. Huo ndio ufunuo analetea Muhammadi. Kwa hivyo yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni binadamu, na kabla sijasahau, kama ilivyo Yesu 8:40 Yohana, isije ikaeleweka vibaya, hao wote ni binadamu isipokuwa sifa zao, wao ni manabii wa Mungu, sisi sio manabii.
Lakini sasa
Teremka chini.
Lakini sasa
Yesu anasema, lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi,
mnatafuta kuniua mimi. Nani?
Mtu.
Yesu nani?
Mtu.
Mimi mtu
ambaye nimewaambia iliyo kweli
niliyosikia
kwa Mungu.
Unaona, hata Yesu anakiri kama Muhammad kwamba yeye ni mtu ambaye amesikia kweli kutoka kwa Mungu, ambayo hiyo kweli ni kweli ipi? Marko 12:28.
Sawa sawa sawa, mzee baadaye.
Marko 12:28, hiyo kweli aliyosikia kutoka kwa Mungu.
Marko 12:28.
Ndio. Usahau hapa tuko Laikipia County.
Na mmoja wapo wa waandishi akafika,
ndio na mmoja wapo waandishi akafika,
akawasikia wakisemezana naye.
Huyu mwandishi akasikiza Yesu anasemezana na mkutano. Mkutano unamuuliza maswali na Yesu anajibu maswali.
Akatambua kuwa amewajibu vyema.
Huyu mwandishi akatambua kumbe Yesu akiulizwa maswali anajibu vile yanafaa, anajibu vyema.
Akamuuliza,
Huyu mwandishi akamuuliza Bwana Yesu,
katika amri zote
Amri 10 za Mungu: usiibe, usiue, usishuhudie jirani yako uongo, heshimu baba na mama, ishike siku ya Sabato. Yaani ziko amri 10. Katika hizi amri zote
Ni ipi iliyo ya kwanza?
ni amri ipi ya kwanza?
Yesu akamjibu,
Yesu anajibu anasema, amri ya kwanza ndiyo hii, sikilizeni watu wa Laikipia.
ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu
Bwana Mungu wetu
ni Bwana mmoja.
ni Bwana mmoja. Mungu ambaye tunayemwabudu na Mungu ambaye anaabudiwa ni Mungu mmoja tu. Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja. Kwa hivyo Mungu ambaye Yesu anamshuhudia na ukweli ambao Yesu anashuhudia ni ukweli wa Mungu mmoja, kama anavyoshuhudia pia Muhammad katika Qur'ani 18 aya nambari 110.
Qur'ani
18 mia nambari 110.
18:110 inasema hivi,
Ndiyo. Aha, Suratu Qaf.
Bismillahir Rahmanir Rahim, waambie bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi,
Ndiyo. Ndiyo. Bila shaka mimi Muhammad ni binadamu kama nyinyi.
isipokuwa naletea wahi.
Isipokuwa ninaletea ufunuo.
Nasema ndiyo tofauti yangu,
Ndiyo tofauti yake. Yeye analetea ufunuo, sisi hatuletei ufunuo.
ninaletea wahi ya kwamba
Mimi Muhammad ninaletea ufunuo ya kwamba Ngai wanyu ni Ngai ũmwe, engai na mbo, engai na mbo.
Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, napo
Mungu ni Mungu mmoja.
mmoja.
Kwa hivyo hiyo ndiyo sifa ambayo anatuletea, ama ndio ushuhuda, ama ndio maneno ambayo anatuletea Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mungu wetu ndiye Mungu mmoja. Na usahau Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu hana watoto. Qur'ani sura ya 37 aya nambari 151. Mungu wa Waislamu hana watoto, hana mtoto wa kipekee wala wa kisijui, nitasema wa kinini. 37 151.
Inasema tahadharini kwa uzushi wao, wanasema kuwa
Ndiyo. Mwenyezi Mungu anatutahadharisha sana, kuweni macho sana kwa wazushi ama kwa uzushi wao wanaosema kuwa
Mwenyezi Mungu amezaa,
Mwenyezi Mungu amezaa.
na hakika wao bila shaka ni waongo.
Ni nini? Ukisikia mtu anakwambia Mungu amezaa, huyo mtu ni muongo. Wanaosema Mungu amezaa, bila shaka wao ni waongo. Kwa nini? 601 Qur'ani.
601 Qur'an.
Ndiyo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi. Naam.
601.
Na moja.
Inasema hivi, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ndiyo. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi.
Inamkinikaje
Itawezekanaje Mungu awe na mwana hali hana mke?
awe na mwana hali hana mke, na ndiye aliyeumba kila kitu,
Na yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu.
sio baadhi yake kavizaa.
Mungu hajazaa, hakuna baadhi ya vitu ambavyo amezaa. Yeye Mungu ni Mungu muumbaji, hana sifa za kuzaa, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu, hana sifa ya kuzaa, ila sifa yake ni sifa ya uumbaji. Na ndiyo Musa anatuambia nini katika Kumbukumbu 5:6?
Kumbukumbu la Taurati 5 mstari wa 6.
Ndiyo. Hapa tunasoma tu maandiko pole pole tu.
Kumbukumbu la Taurati 5 mstari wake wa 6.
5:6.
Inasema 5:6.
Ndiyo.
Inasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako
Ndiyo. Musa anajitambulisha, anamwambia, yaani Mungu anajitambulisha kwa Musa, anamwambia mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Wewe Musa usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Musa usijifanyie sanamu ya kuchonga.
mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
Ndiyo. Kwanza imepigwa marufuku kutengeneza sanamu mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni
au kilicho chini duniani,
au kilicho chini duniani,
au kilicho majini chini ya nchi,
au kilicho majini chini ya nchi, usivisujudie wala kuvitumikia.
usivisujudie wala kuvitumikia,
Kwa nini?
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako mwenye wivu.
Ni Mungu Kwa hivyo Mungu amepiga marufuku mambo ya kuabudiwa masanamu, kutengeneza sanamu unaifanya kwamba inafaa kuabudiwa. Mungu amepiga marufuku, anasema usisujudie sanamu wala kuvitumikia, kwa kuwa yeye Mungu ana wivu. Ukiabudu asiyeumba, yeye muumbaji anasikia vibaya, na siku ya mwisho ataweza kukutumbukiza katika moto wa Jahannam. Na huyu Mungu ambaye anayeabudiwa, Mungu wa kweli, Waislamu wanamuita nani? Ama analo jina katika 17:110.
17 110 Qur'ani.
Ndio Huyu ndiyo Mungu wa Qur'ani. Sijui katika Biblia anaitwa nani? Yule Mungu ambaye unamwabudu analo jina? Mimi sijawahi kuona jina la Mungu mahala pengine isipokuwa katika Qur'ani.
Sema,
Mungu anaitwa nani hapo? Aha.
sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah
Ndio. Ndio. Mwenyezi Mungu anasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah
au muombeni kwa jina la Rahman.
Kwa hivyo Waislamu wanamuita Allah. We Mungu unayemwabudu anaitwa nani? Leo hata nikiuliza nani anajua jina la Mungu katika Biblia, nimpe zawadi ya shilingi 1000, sidhani kama yupo. Kuna mtu anajua Mungu anaitwa nani katika Biblia? Leo nimpe zawadi, tena zawadi ya shilingi 1000. Mtu anajua Mungu wa Biblia jina lake anaitwa nani? Maana Mungu tunayemwabudu anaitwa Allah katika Qur'ani. Katika Biblia Mungu anaitwa nani? Upate zawadi yako. Kuna mtu anajua? Hakuna. Hakuna mtu anajua. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Haya, barikiwa. Hebu nione Wakristo wangapi? Hakuna. Hapa ni Waislamu tupu. Tunaona Wakristo hakuna huku. Huku hakuna, ni Waislamu peke yao ambao wako katika maeneo haya. Na ndio unakuta ukitaja jina la Mungu hakuna mwingine anajua isipokuwa Muislamu. Hebu tuendelee, tuangalie Mungu anazidi kusema nini. Qur'ani 3:84.
Qur'ani 3:84.
84. Ndio.
Sema tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, Ismail, Isaka, Yakubu na watoto wake.
Aha. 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 Ndio. Aha. Ndio. 3:18.
3:18.
Aha.
Inasema Qur'ani 3, Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba
Ndio. Aha. Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba
hakuna aabuduye kwa haki ila yeye tu,
Aha. Kwanza amejishuhudia mwenyewe Mwenyezi Mungu, hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye tu. Aha.
na malaika na wenye ilmu wote
Na malaika na wenye elimu wote wanashuhudia kwamba kuabudiwa kwa haki ni Mwenyezi Mungu tu peke yake.
wanashuhudia hayo.
Aha.
Yeye ndiye mwenye kusimamisha uadilifu.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusimamisha uadilifu.
Hakuna aabuduye kwa haki isipokuwa yeye, mwenye nguvu, mwenye hekima.
Ndio. Aha. Hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye, mwenye nguvu na mwenye hekima. Na nimesema sifa za Mungu ndizo hizi. Kwa mfano sifa yake moja katika Zaburi 121 aya yake ya 4.
Zaburi 121 mstari wake wa 4.
Ndio. Ndio. Aha.
121
Mstari wa 4 Zaburi.
Mstari wa 4.
Aha.
Kitabu ni cha Zaburi, Biblia.
Ndio.
Inasema, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Aha. Ndio. Yeye kwanza, Mungu hawezi kusinzia wala kulala usingizi. Ukisikia anayelala anakuwa sio Mungu, maana kuna wengine wanamweka sehemu ya Mungu Bwana Yesu. Yesu, maandiko yanasema nini? 8:23 Mathayo.
8:23 Mathayo Mtakatifu.
Ndio.
8 23.
23. Hapa tuna tafsiri ya andiko kwa andiko, sio maneno yetu. Na ikiwa utakuwa na swali unaweza kuja kuuliza. Una ruksa ya kuja kuuliza swali, bora liwe swali la kidini. Maswali ya siasa, siasa tumefunga, siasa tumemaliza. Sasa ni maswali ya kidini hapa. Na ukiwa na ya siasa zaidi utasubiri bunge ifunguliwe upeleke huko. Teremka chini.
Bwana Yesu akapanda chomboni,
Bwana Yesu akapanda chomboni,
wanafunzi wake wakamfuata.
wanafunzi wa Yesu wakamfuata.
Kukawa na msuko msuko mkubwa baharini, hata chombo kafunikizwa na mawimbi.
Ndio, ndio.
Naye Bwana Yesu alikuwa amelala usingizi.
Naye Bwana Yesu alikuwa amelala usingizi, na yeye Mungu wa milele hasinzii wala halali, hawezi kulala na hawezi hata kuchoka. Na ndio hata Qur'ani inasema nini katika Qur'ani sura ya 2 aya nambari 255.
Ayatul Kursiyu, Qur'ani 2
Ndio, 255.
255.
Safi.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Ndio, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
na ndiye mwenye uhai wa maisha,
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uhai wa maisha.
msimamie kila jambo,
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayesimamia kila jambo.
kusinzia kumshiki wala kulala.
Mungu hajawahi sinzia. Hakuna siku utasikia Mungu anasinzia wala analala. Kusinzia hakumshiki wala kulala.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Ndio. Vyote ni vya Mwenyezi Mungu, hasinzii halali. Na ndiye Mungu ambaye tumesema anajulikana kwa jina la Allah, Mungu muumbaji, Mungu ambaye hana mwana. Maana hata Yesu mwenyewe alikiri na akataja kwamba Mungu ambaye anastahili kuabudiwa ni Mungu mmoja ambaye ni Mungu muumbaji na ndiye mkubwa. Ukisoma katika 18:18 Luka
Luka
18:18.
18 mstari wake wa 18 inasema hivi: tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Ndio. Ndio. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza Yesu akisema, Mwalimu mwema,
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia, kwa nini unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema
Hakuna aliye mwema naye ndiye Mungu.
ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe anakiri hata mwema wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Na ndiposa Yesu anapotaja Mungu, ina maana yeye anajua Mungu na pia alimwabudu huyo Mungu. Ukisoma Luka 6:12, Yesu alikuwa anamwabudu Mungu. Yeye kando na watu ambao wanasema anastahili kuabudiwa Yesu, Yesu mwenyewe aliabudu na aliabudu Mungu. Soma 6:12 Luka.
Ikawa siku zile aliondoka kenda mlimani ili kuomba,
Ndio. Ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
akakesha usiku kucha
Yesu akakesha usiku kucha
katika kumwomba Mungu.
katika kumuomba Mungu. Alikesha usiku kucha katika kumuomba Mungu, katika kuabudu Mungu, kwa sababu yeye anajua anayestahili kuabudiwa ni Mungu. Kuna Mungu wa kuabudiwa, sio yeye. Anayestahili kuabudiwa ni Mungu. Na Yesu pia anatuelekeza tumwabudu huyo Mungu katika kitabu cha Mathayo 4:10 alipomjibu Ibilisi kwa maandiko,
Mathayo 4
mstari wake wa 10.
Mstari wake wa 10 inasema hivi: ndipo Yesu alipomwambia,
Ndio. Ndipo Yesu alipomwambia Ibilisi, nenda zako Shetani,
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako,
umwabudu yeye peke yake.
umwabudu yeye peke yake. Ukweli ni kwamba wa kusujudiwa na kuabudiwa ni Mungu peke yake.